Familia moja huko Kitengela katika kaunti ya Kajiado inaomboleza kufuatia mauaji ya kikatili ya Mary Mwende wa umri wa miaka 32 kufuatia mzozo wa kinyumbani. Kisa hicho kilitokea katika eneo la Kyangombe ambapo mabishano baina ya Mwende na mumewe yalizua makabiliano yaliyosababisha kifo chake. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Isinya, Patrick Manyasi, alisema msako umeanzishwa dhidi ya mshukiwa.
Mkasa wa kuhuzunisha umetukia katika jumba hili la Glory. Vifaa vya nyumbani vilivyotapakaa ndani ya chumba hiki kimoja cha kukodisha vinaashiria makabiliano yaliyojiri kabla ya shambulizi hilo. Katika siku iliyoonekana kuwa ya kawaida, maisha ya Mary Mwende wa umri wa miaka 32 yalikatizwa kikatili na kuacha familia yake ikihuzunika na kushangaza jamii ya eneo hilo. Mary na mumewe walikuwa wameishi pamoja kwa miaka 7, lakini uhusiano wao ulijawa na mzozo ambao leo ulikithiri na kusababisha maafa.
Mwendo wa saa tuseme saa 12 shauri hata walikuwa wametawalisha mtoto. Hapo ndio palitokea mfurugano, ile siwezi nikaelezea ni kiini yake kamili ni nini, na hapo ndio mambo ya mauaji ikatokea.
Licha ya juhudi za majirani kumnusuru, Mary aliaga dunia kutokana na majeraha. Mpasuaji wa maiti Peter Ndegwa alithibitisha kwamba Mary aliaga dunia kutokana na kuvuja damu kwa ndani kufuatia majeraha mabaya moyoni na viungo vya ndani.
She has been stabbed twice and incised twice, that is incisive wounds and stab wounds, two of each. But one is one which is fatal, one which is gone through the left breast up to the heart, and there's a lot of bleeding inside. So because of death, loss of blood internally due to that penetrating sharp force trauma.
Mwili wa Mary ulipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela. Paulina Simiyu, Dira ya Magwiji.